Barabara kabisa na kupata vyema sana hapo studioni mwenzangu Daniel Mule hapo NTV, na niko katika kaunti hii ya Machakos na niko katika shule ya upili ya wavulana Kathiani, ambako wakati huu tumeweza kuzuru hapa ili tuweze kufanya tu mahojiano mawili matatu pamoja na wanafunzi pamoja pia na walimu kwa sababu siku ya leo ni siku ya mashujaa kama unavyoona. Bendera ni heshima ambayo shule hii inaonyesha vyema sana, ni kuonyesha na kudhihirisha kwamba hao ni Wakenya wakamilifu. Na leo ni siku ya mashujaa kama kawaida, mwezi wa 10 tarehe 20 kila mwaka sherehe za mashujaa huweza kutekelezwa na kukumbuka wale mashujaa ambao waliweza kupigana kwa udi na uvumba ili waweze kupigania Kenya yetu ili iweze kupata uhuru. Na pia tutaweza kuzungumza na walimu watupe mawili machache matatu, wanatarajia nini, ama tuko na mwalimu mmoja hapa ambaye ataweza kutupa tu taswira kamili. Je, yeye kama mwalimu anatarajia nini kutoka kwa yale mazungumzo ama hotuba ambayo rais atakayosema hivi leo katika sherehe hizo, kwa sababu yeye ndo atakuwa ni kiongozi. Tumeona katika picha za awali kwamba gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bi Anne Waiguru tayari alikuwa shafika katika uga ule ambako sherehe za kuadhimisha siku ya mashujaa itakapotekelezwa, na pia tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta aweze kufika, na pia tunatarajia pia wale viongozi wa taifa kama Raila Odinga na pia naibu wa rais Daktari Ruto ataweza kufika hapo. Acha tuweze kufanya mahojiano na mwalimu huyu, atatuambia mengi. Hujambo mwalimu?
Jambo sana.
Naomba uweze kumjulisha anayekutazama majina yako, jina lako kamili, na pia uweze kumjulisha wewe ni mwalimu wa somo gani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Oyunge, nafunza somo la sayansi na hesabu.
Naam. Naam, asante sana Mwalimu Oyunge. Siku ya leo unajua kwamba ni siku muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya. Unatarajia ama matarajio yako ni yapi kwake kuweza kusikia hotuba ya rais? Unatarajia atasema nini hivi leo?
Hasa kama Wakenya wengine, upande wangu rais anapohutubu taifa ninatarajia azungumzie mambo kadha wa kadha. Ya kwanza, sababu tunajua vizuri hii ni sherehe ya mashujaa. Nafikiri rais atatambua wale mashujaa ambaye walipigania hii nchi yetu. Pia ni tarajio langu ya kwamba atakumbuka mashujaa wa sasa hivi ambao wanaendelea kuunda hii taifa, na pia huu ugonjwa ambao uko nchini, niko na matarajio ya kwamba rais pia atakumbusha Wakenya waweze kudumisha pia yale masharti ndio tuweze kuenda mbele kama taifa.
Naam, asante sana Bwana Oyunge. Na je, tukiachana na masuala hayo tuingie katika masuala ya siasa. Tumeona kwamba rais pamoja na naibu wake hawaelewani. Je, ungependa kumwambia nini rais ili aweze kuelewana na italeta nini sana sana kwenu kama Wakenya?
Kwa rais na kwa naibu wake pia ninaweza waomba pia jambo moja ya kwamba sisi kama Wakenya tunawatarajia waongoze kutoka mbele, sababu wao ndio wale ambao wanafaa kuleta amani, ili kwamba kila Mkenya ambaye ni mdogo kwa mkubwa, mzee pia kwa mdogo, waweze kusoma kutoka kwa wale viongozi ambao waongoza. Kwa hivyo ili limfikie rais ambaye ni ndugu yangu pia kama Mkenya mwenzangu, ya kwamba akaribiane. Tunajua ya kwamba hii dunia mambo ni mengi na watu huenda watasosana kwa jambo moja ama lingine, lakini waweze kumeza hiyo sababu ya umoja wa Kenya, wadumishe amani, wadumishe umoja. Na pia wanapozungumza, ninatarajia ya kwamba watazungumzia pia wanasiasa. Wanasiasa waweze kuhubiri amani kwa Wakenya wote bila kuwawawa katika misingi ya kikabila ama lolote lile.
Na mwisho kabisa, asante sana. Mwisho kabisa, samahani. Je, shujaa wako ni nani hivi leo?
Shujaa wangu vile nimesema, niko na mashujaa mara tatu. Shujaa wa kwanza ni wale walikomboa hii nchi yetu ambayo tunafurahia. Shujaa wa pili ni wale wa Kenya wa kawaida siku ya leo, ambaye sana sana ni wazazi ambao wako na watoto na wanaendelea kuwatafutia, wanaendelea kuwajenga ndio wapate nguvu ya kujenga hii taifa kesho yake. Na mwisho, mashujaa pia watatu ni wanafunzi, watoto ambao wamezaliwa hii nchi. Ni maombi yangu ya kwamba waangalie kesho, Na wanapoangalia kesho watie juhudi, na wanapotia juhudi pia kwanza wajue talanta zao, na wanapojua talanta kama wewe sasa vile umejua hivi, wazishughulikie mapema ili kwamba kesho yetu inapokuja ikaweze kuwa na mashujaa wa ukweli na Kenya iende mbele.
Naam, shukran sana Bwana Oyunge, mpenzi mtazamaji na pia mwenzangu hapo studioni Daniel Mule. Nimeweza kusikia kile ambacho mwalimu ameweza kuzungumzia. Amezungumzia masuala ya elimu, amezungumzia masuala ya kuweza kuweka Kenya yetu mbele, na pia amezungumzia masuala ya siasa kwamba rais aweze kupatana na naibu wake. Pia sitomaliza kabla sijaweza kuzungumza na wanafunzi wachache ambao tutafanya nao mahojiano na hao. Kama mpiga picha wangu anaweza kuelekeza, niko na mwanafunzi mmoja hapa. Hujambo?
Sijambo.
Naomba angalie kwenye kamera pale, naomba mjulishe mtazamaji majina yako kamili.
Majina naitwa Morris Kimeu.
Naam, bwana ama kijana Morris, wewe unajua mambo gani ama mambo yapi yanayohusu mashujaa hivi leo?
Mashujaa tunakumbuka ya kwamba ni wakati na ambao tunakumbuka mashujaa waliopigania nchi yetu kale ili tukapata uhuru wetu.
Na je, kama kwa haraka tu niweze kukueleza, niweze kukuuliza, je, shujaa wako ni nani hivi leo?
Shujaa wangu kwanza ni wanafunzi, wazazi wetu na pia walioko pigania hizo enzi za kitambo.
Okay, na je, wewe pia kama mwanafunzi unatarajia nini hotuba ya rais hivi leo atakalosema hivi leo katika sherehe hizi za mashujaa?
Natarajia rais aongelelee kuhusu uchumi wa nchi umezorota sana na pia aangalie wana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kile ambacho mwanafunzi huyu ameweza kukiongea, na kama Daniel Mule unaweza kunipa tu fursa niweze kuzungumza na mwanafunzi wa mwisho tu. Najua muda unakamilika, na arifu hapo studioni kwamba muda unakamilika. Hujambo?
Sijambo.
Naomba uweze kumwambia mtazamaji majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Patrick Mutinda.
Naomba uongee kwa sauti ili uweze kusikika. Naarifiwa na kameraman wangu kwamba sauti yako haisikiki.
Kwa majina naitwa Patrick Mutinda.
Naam, Bwana Patrick, je, wewe una matarajio gani hivi leo kutoka kwa hotuba ya rais?
Yeah. Mimi matarajio yangu ni kuwa rais atazungumzia mambo na usalama na mambo na shule, yani atufungulie, anaweza tufungulia, yani upate kuwa tuna interact na shule zile zingine, kupata mambo fulani, yani tuna pahali ya kusoma tu.
Na je, uko kidato cha ngapi hivi?
Niko kidato cha tatu.
Naam, shukran sana Bwana Patrick kwa kile kitu ambacho umeweza kutuambia. Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kile kitu ambacho wanafunzi wameweza kukizungumza, na pia umeweza kusikia kile kitu ambacho mwalimu ameweza kukizungumza. Ni maneno mazuri tena sana, wanatarajia mambo mengi sana furifuri ambayo rais atakayoweza kutoa katika hotuba ya hivi leo. Mimi sina mengi, lakini nitakupasha mengi kiweza kufika mwendo wa saa 1 jioni katika habari zetu za NTV jioni. Nikiripotia runinga ya NTV kutoka kaunti ya Machakos, katika shule ya upili hii ya wavulana Kathiani. Ni mimi David Pastor Koko, hapo studioni mwanahabari mwenzangu Daniel Mule.